Okay, tumerejea. Yalikuwa ni mapumziko murwa yaliyotupa nafasi ya kuweza kutafakari hili na lile, na kama ndio kwanza wafungulia luninga yako, ni wakati wa Alasiri Lounge huu. Karibu sana, bado hujachelewa, na tayari tumeketi hapa na mgeni Bwana Pius Fanuel Gondeka. Yeye ni mhifadhi wa makumbusho ya Taifa. Balkis alianza kuniswalika hapa mara ya mwisho kwenda kujifunza kama sikutembea katika makumbusho ya Taifa ni lini? Nikamwambia leo hii asubuhi, lakini swali hilo hilo nalirudisha kwake yeye, mara ya mwisho kwenda katika makumbusho ya Taifa ni lini?
Sijawahi, umeshaanza kuninani sasa.
Hujawahi eh?
Sijawahi, na ndio maana nataka Bwana Gondeka hapa animotivate mimi pamoja na kundi kubwa la Watanzania ambalo naamini kweli kwa nyuma yangu hawajawahi kufika makumbusho ya Taifa.
Okay.
Ehe, atumotivate twende tukaone kilichomo ndani ya makumbusho ya Taifa.
Unajua gari ya mwisho kutumia mwalimu ilikuwa gari gani?
Sasa wewe ndo unatumotivate au? Gondeka, karibu.
Karibu sana.
Asante sana, mimi niwashukuru sana Barakis pamoja na brother hapa, nimefurahi sana.
Nimefurahi ulivyosahau jina lake.
Ya, wewe si mtoto wa kike bana, lazima nikumbuke. Wewe muhimu sana.
Nashukuru sana, nashukuru bwana.
Kwa kweli.
Yeah.
Habari za makumbusho ya Taifa.
Makumbusho ya Taifa tunamshukuru Mungu, tunaendelea kusukuma gurudumu kuhakikisha kwamba tunahudumia Watanzania wote ambao wameweza kutufikia na hata wale ambao sio Watanzania.
Okay.
Wanapofika wanapata nafasi ya kuweza kupata huduma ambazo sisi kama makumbusho tunazitoa pale.
Okay.
Kwa hiyo tuko vizuri.
Okay, kwanza tuambie location ya kwenda makumbusho ya Taifa. Iko wapi makumbusho ya Taifa?
Makumbusho ya Taifa, kwanza tuna makumbusho 7. Tuna makumbusho 7 ambazo ziko chini ya makumbusho ya Taifa la Tanzania.
Okay, zote za taifa. Okay.
Yaani makumbusho ya Taifa la Tanzania tuna vituo 7 katika mikoa 4 Tanzania bara. Ambapo Dar es Salaam tuna vituo viwili ambapo ni makumbusho na nyumba ya utamaduni, ambapo pale Posta ambapo ndugu yangu Jafari amekuwa akifika mara kwa mara.
Yaani bila mimi kumwagiza asingefika. Hapo anakuja kunitambia.
Nimebumiana naye mara kibao pale. Na inabidi uje sasa.
Bwana, ile sauti ulikuwa unaisikia ile asubuhi ilikuwa ya kwake.
Ehe. Safi sana bana. Basi tuna pale Posta, lakini tuna sehemu maarufu sana wanaita makumbusho pale Kijitonyama. Kile kituo cha basi cha makumbusho kimeitwa Makumbusho, shauri ya uwepo wa kijiji cha makumbusho.
Okay. Okay.
Kwa tuna kijiji ndani ya jiji ya Dar es Salaam.
Okay.
Lakini Arusha tunazo mbili, barabara ya Kaloleni pale tuna makumbusho ya Azimio la Arusha na barabara ya
Hapo nimefika.
Naam.
umefika. Hongera sana.
Asante.
Lakini pia barabara ya Boma pale tuna makumbusho ya Elimu Viumbe. Songea tuna umefika tena.
Nimefika.
Hongera sana.
Asante.
Umeshampiku tena nani ndugu yangu.
Yaani kabisa. Tena pale Elimu Viumbe ni sehemu ambayo kiuhalisia kuna elimu kubwa sana.
Ehe.
Okay.
Sana.
Jafari.
Usiache kwenda.
Uishukuru sana Mungu.
Tujipange.
Aishukuru sana Mungu. Endelea mkuu.
Amna, mimi chalia ara.
Tukija mkoa wa Ruvuma mjini Songea pale tuna makumbusho mbili, makumbusho ya kumbukizi ya vita vya Majimaji, lakini na makumbusho ya Dr. Rashidi Mfaume Kawawa, na makumbusho ya mwisho iko mkoa wa Mara ambayo ni makumbusho ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Okay.
Uzuri makumbusho zetu zote ziko mijini, katikati ya miji. Kwa hiyo kwa mfano umeniambia ambapo nilipotoka mimi nawaziwakilisha makumbusho zote. Lakini kwa hii hapa makao makuu iko Posta, barabara Shaban Robert pale maarufu sana mkabala na chuo cha usimamizi wa fedha IFM.
Okay.
Tunatazamana geti pale. Kwa ukifika pale utakuwa umefika.
Sawa. Makumbusho nyingine ambazo umetuambia zimekuwa na ufafanuzi, pengine kuanzia jina la makumbusho yenyewe. Kwa mfano kusema makumbusho ya Azimio la Arusha, makumbusho ya
Kijiji cha makumbusho.
kijiji cha makumbusho, labda vita vya Majimaji, hivyo. Tuambie ndani ya makumbusho ya Taifa.
Makumbusho ya Taifa, tunavyozungumza makumbusho ya Taifa imehusisha vitu mbalimbali. Tunahifadhi vitu mbalimbali ikiwemo ukumbi, tuna ukumbi wa sanaa ambapo utapata sanaa za kisasa na zile sanaa za miambani.
Okay.
Okay.
Mbali na hapo tuna ukumbi ambao unaelezea sanaa za kisasa za kuchora na kuchonga. Lakini sambamba na hayo kuna ukumbi ambao unaelezea ukumbi wa historia. Utapata historia ya kwanza ya Kilwa kama mji wa kwanza uliokuwa tangu karne ya 9. Kwa Kwenye ule ukumbi utapata maelezo zaidi, hata Kiswahili kilianzia pale, kwamba neno Kiswahili limetokana na neno Sawahil likiwa lina maana coast.
Okay.
Wacha.
Umeona? Utakapofika utapata maelezo hayo, lakini pia utapata mafunzo kuhusiana na biashara ya utumwa na utumwa wenyewe, lakini pia tunaonyeshwa chimbuko la mwanadamu kwamba makumbusho ya taifa la Tanzania ndio yeah.
Subiri kwanza, samahani kidogo, nimeona pikipiki pale.
Aha. Aha.
Pikipiki ina historia gani kabla hatujaendelea?
Ile pikipiki ulioiona ni mabaki au masalia yaliyopatikana kwenye mlipuko wa ubalozi wa Marekani mwaka 1998.
Director, stop kwanza kwenye Rolls Royce hapo, nimeiona.
Naam, aturudishie kidogo. Turudi kwenye pikipiki pale.
Tuendelee kwanza na pikipiki, lakini nimeiona.
Unaona sasa kuna umuhimu wa wewe kufika pale.
Bwana, kwanza pikipiki umesema imebaki.
Jafari, kesho niletee huyu.
Ndio. Atakuja, atakuja, atakuja.
Ile pikipiki ni kati ya masalia yaliyopatikana kwenye ubalozi wa Marekani ulipolipuliwa mnamo tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 1998, ambapo ubalozi wa Marekani kwa Tanzania ndipo lilipo jengo la sasa hivi la TTB.
Okay, yes.
Pale lilipo jengo ndo ubalozi wa Marekani ulipokuwepo hapo awali baada ya kulipuliwa. Baada ya kulipuliwa uliweza kubadilishwa ukapelekwa kule Msasani.
Yeah.
Lakini kwa hiyo utakapofika kwenye ule ukumbi, ni ukumbi ambao umesheheni tunauita ni matumaini baada ya huzuni. Mnamo mwaka 1998 ubalozi wa Marekani uliweza kulipuliwa hapa Tanzania, lakini pia na Kenya. Lakini hii inaonyesha ni namna gani hii tunaita terrorism, kwa Kiswahili tunahitaji
Ugaidi.
Ugaidi.
ugaidi. Yes, ugaidi huu ambapo ulifanywa na kundi la Al-Qaeda na walithibitisha kwamba wao ndo wamehusika.
Wao wenyewe.
Yes, na walivyosema wao wamehusika, na sababu walioitaja wao kipindi hicho walizungumza ni kwamba ni kutokana na Marekani kutuma majeshi yao kule Saudi Arabia, kwa hiyo kwamba hawakupendezwa na kile kitendo.
Okay.
Kwa hiyo wakaona yes.
Marekani imetuma majeshi yao Saudi Arabia.
Yes.
Ubalozi wa Marekani Tanzania, Kenya umelipuliwa.
Yes.
Yaani sisi ndo tulikuwa wepesi sana. Kwa sababu Marekani ina balozi nyingi duniani hapa.
Hapana, ni kweli haina maana hiyo kwamba yes, historia inazungumza ni kwamba wao walitaka kuonesha kwamba wana nguvu kiasi gani na wanaweza wakafanya kitu chochote sehemu yoyote.
Historia inatuambia nini? Okay.
Okay.
Kwa hiyo katika ndio maana wakaamua kufanya katika hizo nchi na wakafanya Kenya na Tanzania, lakini pia si Tanzania tu wala Kenya, lakini tunakumbuka mwaka 2002 nadhani au na moja, ile September 11 waliweza kudiriki kufanya kile kitendo.
Yes.
Kwa hiyo sio hapa tu, kwa wamefanya maeneo mbalimbali,
Okay.
Kwa hiyo mabaki yale kwenye makumbusho ya Taifa
lakini tunakuja
Yeah.
yapo tumeyahifadhi pale, na hata juzi, na limekuwa ni sehemu ambapo tumekuwa tukipokea wageni wakubwa.
mmeyahifadhi.
Kwa mfano amekuja akatembelea rais wa zamani wa Marekani wa 2013, tunazungumzia Barack Obama.
Barack.
Alikuja pamoja na Michelle Obama, walitembelea pale. Lakini hivi karibuni tumetembelewa na Kamala Harris, makamu wa rais, aliweza kutembelea makumbusho ya taifa la Tanzania, na kati ya maeneo ambapo alifika ni katika ubalozi ule wa Marekani.
Makamu wa Rais.
Kwa alipofika akatoa heshima zake kwa wale wa Tanzania ambao waliweza kupoteza maisha ambao walikuwa ni 12.
Okay.
Walipofika pale kwenye onesho lile aliweka shada lake la maua pamoja na kuonesha kwamba aliguswa namna gani katika mlipuko ule. Kwa utakapofika utapata nafasi wa Tanzania na wale ambao sio wa Tanzania kufika kutembelea pale lile onesho, yale yote utaweza kuyaona.
Okay.
Makumbusho ya Taifa. Sisi ndo wenye taifa wenyewe. Kwa hiyo tunafika kuangalia kumbukumbu zetu bure.
Hapana. Nimekuambia tuna makumbusho 7 katika mikoa 4 Tanzania bara. Makumbusho zote viingilio kwa Watanzania au Afrika Mashariki ni 2500 kwa mtu mzima na mwanafunzi ni 1000.
Okay.
Lakini pia mbali na hapo tuna vituo mbalimbali vya malikale. Yep.
Magari aliyoyataka Balkis ya.
Subiri kwanza. Rolls Royce zipo naziona. Bwana we, chuma hichi. Chuma kimestopishwa, director hana baya.
Ehe.
Ilikuwaje?
Hiyo Rolls Royce ni Rolls Royce Phantom 5. Hiyo ni gari ambayo ni ya kipekee sana. Ndiyo gari iliyotumiwa na viongozi Marais watatu naweza nikazungumza Yes, hiyo gari imetumika mpaka 2005 juzi tu hapa.
Hapa Tanzania. 2005? 2005 ndo alikuwa anaingia Kikwete.
Yeah. Kwa hiyo mara ya mwisho kuitumia ilikuwa Benjamin William Mkapa.
Okay.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
Amin.
Amin, amin.
Kwa hiyo gari ametumia wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akatumia rais wa pili Ali Hassan Mwinyi, lakini pia akaitumia Benjamin William Mkapa.
Chuma hicho. Chuma hicho hicho.
Hicho hicho amekitumia na ni zima kabisa.
Sasa
Kwepa au kwa wataka utese? Ha, jamani, huu neno makumbusho naelewa, lakini maana yake. Usikute mnawalika watu ambao hawaelewi maana ya makumbusho. Asije akaja siku akataka kuondoka na fufu.
Hapana, hawezi, hawezi.
Muangalieni.
Kwa hiyo wakati wa Mkapa pale mkasema sasa basi inakuwa kwenye makumbusho, au Mheshimiwa Kikwete hakulipenda?
Hapana. Hili gari lililetwa kama kumbukizi ili waweze watu kuweza kujifunza. Alikuwa na uwezo wa kuendelea nalo.
Aha. Maana umesema linatumika mpaka leo.
Yep, yani lina uwezo, nina maana kwamba bado linatumika, linaweza likatumika kwa wakati, yani bado zima. Yani kwamba hata Balkis hapo ukisema kwamba tukupe funguo kafungue, kama unaweza kudrive, unaweza kudrive.
Hivi hizi gari huwa mnazikodisha kama kuna kumbukumbu fulani au kama mtu anataka kushoot video, movie, nini, mnaweza mkakodisha?
Hapana. Ila tunachokikodisha sisi ni by then hatukodishi, ila tunatoa nafasi na fursa kwa watu na wasanii mbalimbali kuweza kufika na kufanya video shooting katika eneo husika.
Okay.
Ila hatuwezi kuwapa nafasi ya kuweza kuyagusa au kuyafanyia kitu chochote kwa sababu ya uhifadhi.
Aha.
Katika sheria za uhifadhi ni kwamba hatuwezi kuruhusu mtu ashike pale. Hii mikono yetu imesheheni vitu mbalimbali, mafuta, perfumes. Kwa hiyo atakapogusa pale itakuwa ni chanzo cha wadudu kwenda na kutafuna ile eneo au kusababisha kutu katika yale magari au kwenye mkusanyo husika.
Okay.
Yep.
Okay.
Kwa hiyo huwa mnavisafisha vile?
Lazima tunasafisha katika vipengele ambavyo vinafaa. Tunatumia, kuna chemical maalum ambazo tunazitumia, ndio maana mpaka sasa umeiona zile Rolls Royce ni tangu mwaka 1938,
Inawaka.
No.
nyingine mpaka 1970 zile. Kwa hiyo tunatumia vifaa maalum vya kuweza kuzisafisha na kuzihifadhi.
Haiwezekani.
Ndio maana unaziona mpaka leo bado na rangi yake ni ile ile.
Okay.
Umesema kwa watoto ni 1000, kwa wakubwa ni 2500.
1500. Hao ni wa Afrika Mashariki.
Hivi nikitaka kuingia makumbusho naweza nikaja zangu saa 1 jioni, saa 2 usiku?
Hapana. Sisi tunafungua kuanzia saa 3:30 asubuhi mpaka saa 12 jioni.
Okay.
Siku zote, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Sisi hatuna public holidays. Siku zote tuko wazi. Siku zote tuko wazi. Tunawasubiri Watanzania kuweza kuwahudumia na wale ambao sio Watanzania.
Okay.
Yep.
Kwa nini isiwe mpaka saa 4 usiku, saa 5 huko?
Tunatoa nafasi, tunadhani huo muda tulioutoa kuanzia saa 3:30 mpaka saa 12 ni muda tosha sana.
Okay.
Yeah. Ulitaka tufanye 24 hours?
Ingekuwa vizuri sana kwa sababu kuna wengine ndio hivyo kumaliza muda wa kazi mpaka muda huo. Okay, mnachukua juhudi gani sasa kuweza kuwafahamisha Watanzania wafahamu haya makumbusho ya taifa, umuhimu wake, na wawe na ari na wao pia ya kuweza kwenda kutembelea, kujua yanayohusu nchi yao?
Cha kwanza, Watanzania wanapaswa wafahamu kwamba Makumbusho ya Taifa la Tanzania ndio taasisi pekee yenye mamlaka ya kuweza kuhifadhi vitu mbalimbali vinahusu historia ya Tanzania. Lakini pia ni kwamba makumbusho tumekuwa tukijitangaza katika nyaraka mpaka kupitia vipindi mbalimbali kama hivi tuko hapa leo Azam Media kupitia Alasiri Lounge. Ni sehemu pekee ambapo tuna imani tutapata Watanzania wengi waweze kuifahamu makumbusho. Lakini sambamba na hapo tuna mitandao yetu ya kijamii, Twitter, Instagram na Facebook na hata YouTube tunatumia kama Museum Tanzania kote. Lakini pia tuna program mbalimbali ambazo tunazitangaza sisi kama makumbusho. Kila mwisho wa mwezi tuna event zinazofanyika pale, tuna Museum at Explosion ambazo zinafanyika pale, lakini pia kijiji cha makumbusho tuna kijiji soko, lakini pia tuna shughuli zingine mbalimbali. Lakini mbali na hapo tuna kitu pekee cha kwanza ambacho tumekianzisha, tunaendeleza, ni kipindi cha miaka 10, lakini ndio season ya pili ambayo ni marathon.
Aha.
Yes, tunakuja na marathon msimu wa pili Mwaka jana tulikuwa na msimu wa kwanza, hii ni msimu wa pili ambao inafanyika tarehe 30 mwezi huu wa 9. Kwa hiyo
Okay.
Huu ni mwezi wa 8.
nategemea na wewe utakuwepo. Yes, huu ni mwezi wa 8.
Kwa hiyo tarehe 30 mwezi wa 8.
Mwezi wa 9.
Okay, kwa hiyo tuna
Tarehe 30 ya mwezi wa 9, tuna almost kama mwezi mmoja na siku kadhaa.
kama mwezi na siku kadhaa hivi.
Za kujiandaa.
Yes, za kujiandaa, na zitaenda kufanyika Butiama kule kule ambapo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa na tukamhifadhi kule. Kwa lengo ni kutangaza utalii wa ndani, kuunga jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Daktari, ambaye hivi tunazungumza ni mwaka wa pili sasa baada ya uzinduzi wa filamu ya Tanzania The Royal Tour, alivyotangaza utalii wa ndani
Royal Tour. Hivi okay, Butiama umefika kule?
sana.
Hamna milima milima?
Milima ipo.
Ah.
Milima ipo.
Marathon nakuachia
Ushachoka?
Na hata njia yenyewe itakayotumika na ina mwinuko kidogo, ni njia ambayo ndio alikuwa anaitumia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati kwenda shuleni.
ndugu yangu.
Aha.
Nimekuachia jukumu hilo ndugu yangu.
Sawa.
Na upekee ni kwamba niwajuze tu, usajili wa mbio hizi ni 30,000 kwa watu wazima, wanafunzi ni 5,000. Kwa hiyo tumelenga zaidi kutaka wanafunzi ili waweze kumwenzi Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa vitendo.
Sawa.
Yep.
Hongereni sana kutokana na hii.
Tukaribia mwezi wa 9 huko mtakuja kutuelezea vizuri mipango imekaaje na kila kitu ili tujue namna gani tutaenda Butiama na tutarejea hapa. Lakini turejee hapa kwenye makumbusho ya Taifa. Ni kitu gani ambacho ni cha kipekee sana ndani ya makumbusho ya Taifa? Yaani ukiniambia nitatamani kuja kukitazama, na nikifika sitotamani kuondoka bila kukitazama.
Kwa pale makumbusho ya Taifa naweza nikasema ni kila kitu, ni kulingana na uhitaji wako. Kwamba kuna mtu anaweza akatamani, kumekuwa na mikanganyiko mbalimbali kuhusiana na hususan chimbuko la mwanadamu, labda niseme hivyo, kujua ametoka wapi, kwamba tulikuwa, je, kweli tulikuwa nyani, ni kweli au tulikuwa sokwe, au tulikuwa kina nani, mbona inakuwa ni mkanganyiko sana.
Okay.
Kwa hiyo utakapofika pale makumbusho ya Taifa la Tanzania utapata nafasi ya kuliona fuvu la zamadamu wa kwanza, ikiwemo kufahamu zaidi ukweli uliojikita kuhusu chimbuko la mwanadamu.
Subiri kwa chimuko la mwanadamu kweli tu nani. Director, rudisha video mwanzo. Stopisha hapo director mwanzo. Naona unyama ni mwingi kule, unyama ni mwingi.
Hilo hapo. Unyama ni
Unyama mwingi uko ndani ya makumbusho au unyama mwingi huu?
Yes, huko ndani ya makumbusho.
Haiwezekani. Huu unyama mwingi kila siku uko pale.
Yeah. Yeah, huko pale na klabu ya Simba nadhani wakati kwenye wiki ya kuelekea kwenye Simba Day waliweza kuleta onyesho lao makumbusho ya Taifa la Tanzania.
Ehe.
Na ni baada ya sisi makumbusho kutangaza kwamba tumefungua onyesho maalum la michezo.
Nice.
Kwa hiyo wao wamekuwa klabu ya kwanza kutuletea vionyesho mbalimbali kuhusu klabu yao.
Okay.
Makofi jamani kwa Simba jamani.
Makofi kwa sana. Kwa ukitaka kufahamu kiundani zaidi kuhusiana na Simba Sports Club, mafanikio yao, fika makumbusho ya Taifa la Tanzania, utaweza kufahamu makombe, historia ya viongozi wa kwanza waliofikisha klabu mpaka sasa hivi, utaweza kufika pale.
Makumbusho ya Taifa.
Basi Balkis atakuja.
Unatoa wito gani sasa kwa klabu nyingine? Kwa sababu soka ndo hilo linapaswa mchezo.
Ni kweli, na tunatoa wito sisi kama makumbusho kwa klabu zote Tanzania kwamba waweze kuwa na utamaduni wa kuhifadhi vitu vyao, na kama makumbusho tumepewa mamlaka hayo ya uhifadhi, ni vyema wakawa wanatuhusisha sisi makumbusho na tuko tayari kuvipokea vitu mbalimbali ambavyo vitaonesha historia za klabu zao zilipoanzia mpaka sasa ambapo zinaendelea.
Na Yanga wametoa dokumentari yao hivi karibuni, bila shaka wanaweza kuileta pia makumbusho ya Taifa.
Yanga waliwahi kuleta kipindi yule jamaa simkumbuki jina lake, alitoka Kigoma kwa miguu.
Aha. Tunakushukuru sana Gondeka.
Mnamkumbuka yule?
Hakika tumezungumza mengi sana lakini marathon ikifika tutakuja kuzungumza zaidi.
Nashukuru sana.
Wasalimie sana Makumbusho ya Taifa, waambie nipo njiani na nitafika hivi karibuni.
Nashukuru sana.
Okay. Tulikuwa na Pius Fanuel Gondeka, huyu ni mhifadhi wa Makumbusho ya Taifa. Ametujuza faida, manufaa na vile ambavyo utaenda kunufaika navyo pale ambapo tatembelea Makumbusho ya Taifa.
Azam TV, burudani kwa wote.